Wewe unajielewa kweli wewe? Eh? Nikuache nini? Nikuache nini? Wewe, mbona kila anayefika kwenye nyumba ni kumkaripia?
Dada bwana, mimi nilijua kama kina Zumba.
Wakina Zumba kivipi sasa? Eh? Sio kila anayekuja kumkaripia tu. Wengine wage unauliza. Mbona huna adabu wewe? Hiyo roho umelisi kwa nani? Mbona mama na baba wakuwa kama wewe? Eh? Una matatizo gani wewe? Mbona unakuwa una roho mbaya sana wewe? Watu wengine sio kuwachukia, sio kuwakaripia. Wewe unauliza, umesikia? Bora lako rudie tena.
Ah. Dada bwana, mimi sijajua bwana kama yule shangazi. Sasa kwani mimi naotea mimi Mungu au mimi jini, shetani, chawi? Mimi sikujua bwana, mambo mengine tufanye bwana, ameisha. Kusema na semana tu sasa hivi.
Aya, angalia sasa dharau zako. Yaani unaongea na mimi unageuza geuza tu vimacho vyako. Aya, mimi dadako nimekusamehe. Na yule shangazi tunafanyaje?
Mimi naamini tu dada atanisamehe. Mimi binadamu tunateleza.
We, nenda. Nimesema nenda, nenda nikamwombe msamaha mwenyewe sasa hivi.
Basi twende wote.
Ah ah, wewe nenda mwenyewe. Wewe kiburi nenda.
Dada na wewe.
Wewe nenda nimekwambia. Sasa hivi nyingine hii. Mtihani sana. Kazi ipo hapa.
Yaani toka afike shangazi, sio hata nifanyaje. Mauzauza sio mauzauza, mauchawi sio mauchawi, mizimu sio mizimu. Yaani nina shida shoga yangu ndani.
Unasema mizimu? Mizimu ipi tena? Kwa unamaanisha nini ndugu yangu? Hebu nielekeze vizuri mizimu nijue. Maana mizimu sio kwa wadogo ujue wewe.
Ndugu wangu, mara ya kwanza nimelala, nimeota nakwambia kama limtuda limenikaba. Nashtuka hivi kuangalia huku na huku hamna mtu. Nikalala tena. Lala tena nakuja kushtuka tena. Nakuta kama damu chini. Nazifuatilia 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 kufika chooni. Singalikuta ile likibwengo basi.
Wewe nawe.
Kama sio mizimu ni nini? Yaani hapa sina taamu.
Kwa shangazi yako na muda mgani hapo?
Ana siku tatu tu yani toka afike.
Kwa hiyo sasa naye mambo haya yameweza kutokea baadaye kuja au yanaanza muda mrefu?
Alipofika tu yani ndio imeanza kutokea. Ndio maana hata yani kumwambia yeye mwenyewe nashindwa, ndio maana nikuta wewe ndugu wangu.
Ehe, niambie kimungu changu. Najua umefika, ukosei jambo. Najua umefika una jambo tu la kunieleza. Sawa, nenda, nishajua la kufanya.
Wewe sasa shangazi yako yuko wapi?
Yupo ndani amelala.
Wewe shoga yangu. Huyu shangazi yako atakuwa si mtu mzuri shoga yangu.
Kwa nini?
Kwa mambo uniambia na unasema kwamba ana siku tatu tu na wewe ameweza kukuta ya maswala shoga yangu. Unapiga pata kumaliza. Mimi nadhani kwa sababu ndugu yangu. Kwa hiyo sasa kwani wewe hey, shoga. Kwa mchana kweupe.
Kwa nini Sumbawanga?
Alafu wa mashangazi ndio wanakuwa na asilimia nyingi na kumficha wa bibi zao.
Wewe.
Mimi nakwambia shoga yangu.
Nipe kombo.
Shoga sikia nikwambie. Hapa cha kufanya.
Wangu.
Unafikiri swala dogo hilo? Kwanza shangazi yako dini gani?
Msilamu.
Ai, wanahifadhi sana misukule hawa. Yaani Waislamu sio watu.
Ndio maana amefika hapa mwadini dini muda wote swala na yeye, swala na yeye.
Ah, shoga, udugu atakugeuza jogoo muda si mrefu.
Mimi ndio ndugu wangu. Ndio maana nikusimu hapa. Ndio tusaidiane. Maana nimeshinda kumwongelea na shangazi.
Shoga hilo tu. Mchengo shoga. Yaani hili sina wema na lima baba. Yaani hata usiwaze. Yaani ufe mwenyewe nipo. Hivyo nimezaliwa au niliokotwa?
Ndio maana nimekuita shoga yangu.
Shoga ninavyokupenda ndugu wangu mzuri mtoto wa kike. Ah, mamako kuzaa vizuri kwa karibu mbwa. Haiwezekani. Mimi na asilimia 100 yule mchawi.
Basi pia shoga yangu amekueleza nusu kaka kabisa.
Yaani maana watu unasikia wana mapenzi, wanasikia. Sasa kufanya shoga yangu. Hapa mguu wako mguu wangu. Shoga tuondoke.
Shoga yangu mbona?
Mlango uko wapi?
Nikaja umelala.
Eh? Mwanangu. Hiki nini?
Kiko wapi shangazi?
Hicho ulichovaa.
Kiko wapi? Hiyo cheni.
Hicho ulichovaa hicho.
Cheni.
Hii iko hivyo, cheni sawa. Hiyo nini?
Mbona kina shida shangazi, hiyo urembo tu.
Urembo cheni sawa. Hiyo na urembo.
Haina shida hiyo, shika kwanza, haina hata shida.
Hawapi? Hawapi?
Haina shida hiyo.
Hamna.
Mbona kisumbua hicho?
Bora ya hiki. Hiki sasa. Hiki. Hiki?
Kina nini?
Hapana. Dini yetu ya Kiislamu haitaki mambo kama haya. Haya mambo ya kiuni, ya kifirauni kabisa. Na haitakiwi kabisa ukavaa vitu kama hivyo. Cheni hiyo ni sawa, lakini sio hiyo ulioivaa. Tena ushirikina kabisa.
Wewe shangazi wewe. Wewe ushirikina umeujuaje?
Nisiujue wakati mimi mtu mzima. Mimi na nani kaanza kuzaliwa?
Sasa kuna hivi vina shida gani? Wewe si unavaa tu kama urembo.
Vina shida gani? Wewe unavaa kama urembo, lakini hivi ni vitu vya ushirikina.
Wewe umejuaje kama ushirikina?
Hapana. Sasa hii peponi utaenda kweli wewe? Utaenda kabisa peponi?
Kwani shangazi? Kwani hivi vina nini?
Hakuna shangazi. Mimi ninapokuambia jambo hili ni baya, hiyo ni baya kweli. Na utakiwa ukakifanya kile kitu. Achana navyo mambo ya ushirikina hayo.
Mimi mbona navaaga sasa wananiona mbona wananiambia shangazi?
Hao Waislamu wengine unaoona wao wanakuacha wewe ili uteketee. Uende tu motoni. Lakini Mwenyezi Mungu hapendi kabisa vitu kama hivyo vikaonekana live kabisa kwa watu. Unatakiwa kuachane navyo kabisa kabisa kabisa.
Sawa shangazi, nimekuelewa.
Sio kwamba umenielewa. Ninaposema kwamba akihitajiki, unatakiwa utoe hiki mara moja. Toa kabisa. Yaani usipotoa hicho, mimi kesho asubuhi tunaondoka.
Jifute machozi, jikaze usilie, mtumainie Mwokozi, usijinamie. Unampenda kumbe mwenzako ana pretendi, wajua uko lonely, kumbe mpo wengi, kumbe mwenzako ana pretendi. Game is over, oh, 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 oh. Game is over, oh, mama, mama. Game is over, ooh, yeah, yeah. Game is over.